Kwa majina naitwa Wakili Boniface Ndumia. Kwa majina naitwa Wakili Boniface Ndumia.
Wacha Kiki aongee.
Mimi ni mkaazi wa Nakuru Town East,
Wacha Kiki aongee. ODM.
which has a very heavy presence of ODM supporters.
Tugoje, tunyamaze, tunyamaze.
And again, I'm here as an advocate of the High Court of Kenya. And I'll speak on account of both. Firstly, I'd wish to join the family, the ODM fraternity, and the ODM Nakuru Town East fraternity in condoling, in mourning the death of an icon. As a lawyer, Raila Odinga, we appreciate him for the constitutional dispensation that we are enjoying right now. But for him, we will not be enjoying the space, the constitutional space that we are enjoying. Human rights, he was at the forefront of stretching the liberties that we now enjoy. So on behalf of the LSK Rift Valley Law Society, I wish to condole with every Kenyan, because this is not an ODM affair. This is a Kenyan affair. I wish to join all the Kenyans in mourning a fallen icon. His legacy will live on beyond us.
Habari zenyu. Kwa jina naitwa Bernard Miruka. Mimi ndio mwenyekiti wa chama cha ODM Nakuru County. Ile jambo ambayo tuko nayo kwa leo ni kidogo sana, juu mengi tuliozungumza jana. Kwa saa hii tulikuwa tumesanyana kama viongozi wa Nakuru ili tuzungumuze, tujadiliane jinsi ambayo tunaweza kaa on siku ya Sunday tukue pamoja na kupigia baba pole on Sunday kule Bondo. So tumezungumuza ambapo bado tunazungumuza tujadiliane vile tutaenda huko. Ya pili, leo tuko na huzuni kama watu wakaji wa Nakuru, kama viongozi wa Nakuru. Juu hatukutarajia kiongozi anaweza tuacha haraka hivyo. Lakini hayo yote ni mpango ya Mungu. Na tumezungumuza Wakenya wote kwa jumla, wakaji wa Nakuru, tukue tuna amani. Imetendeka na imetendeka. Mpango ile ambayo tuko nayo kwa sasa hii, sana sana watu wa Nakuru, tutapanga vile tutatoka hapa sa team ina huge number ili tusindikize baba on Sunday. Ni hayo tu kwa sasa hii.
Ninaitwa Assumpta Wangui wa Muiruri, kiongozi katika Nakuru County na mama ambaye nilikuwa nimeshikilia wadhifa wa uongozi katika Azimio Coalition during 2022 elections and after. Tuko hapa tukiwa muungano wa vyama kama vile Jubilee, kama vile ODM, kama vile DCP, kama vile Wiper na vinginevyo. Sote tumekuja hapa kuomboleza na wenzetu wa ODM ili tuweze kushikana kwa pamoja tukiomboleza kinara wa Azimio, tukiomboleza kiongozi shupavu, tukiomboleza mtu ambaye amepigania haki ya wananchi, kiongozi ambaye alikuwa akipigania haki za kibinadamu. Mioyo yetu imevunjika sana, mioyo yetu inamwaga damu kwa sababu ya ile kazi baba ametufanyia kama taifa. Mtu ambaye alikuwa mnyenyekevu, mtu ambaye alikuwa anafikiwa na kila mtu kwa grassroots, mtu ambaye alikuwa tayari kusikiza na kutatua maswala ya wananchi. Mungu ametenda jinsi amevyoona inafaa, na sisi hatuna lingine ili kukubali. Ingawaje mioyo yetu imesononeka, ingawaje sisi kama viongozi na haswa wale tumekuwa upande wa upinzani, ingawaje tunaumia, tunamwachilia baba, tunaomba Mungu ailaze roho yake mahali pema, na sisi tunasema hivi, tutashikilia nafasi ile, hatutawacha Nakuru tuwe na pengo ya kutetea wananchi, hatutawacha Nakuru tuwe na pengo ya kutetea haki za kibinadamu, manake baba alitufundisha.
Na sisi tulifundishika, tukashika hatua zake na tutapiga zile hatua kwa ajili ya wananchi wetu. Asanteni Wakenya, tuwe na umoja. Wakenya tuomboleze kwa amani. Wakenya tujue Kenya ni yetu sisi sote.
Mimi naitwa Harrison Muiruri, Chairman Nakuru County Jubilee. Now on behalf of the family of the Jubilee Nakuru County, sisi tuna sikitikio sana na kifo ya Mheshimiwa Raila Odinga. Prime Minister ni mtu amefanya kazi katika Kenya hii, tunamkumbuka kwa sababu ya yale ametuongoza katika Kenya hii. Katiba hii tuko naye inatuongoza wakati huu, yeye ndiye alileta katika Kenya hii. Hii devolution tunaona tunajivunia siku ya leo, tuko hapa. Hii devolution yeye ndiye alileta katika Kenya hii. Kwa hivyo baba ni mambo mengi ametufanyia vizuri, ametufanyia katika Kenya. Na sasa wakati tumesikia kifo yake tumesikitika sana. Na kwa sababu hatuwezi kuuliza Mungu swali, tunaambia Mungu amlaze pahali pema peponi. Na sasa tunachukua nafasi hii kupe family yake wakati ya machozi mengi na wamewachwa ni Prime Minister, Mungu awapoeshe roho zao. Na sisi kama viongozi katika Nakuru hii, sisi tumekuwa kitu kimoja kwa sababu hii ni jamii ya Azimio iko hapa na vyama vingine tuko hapa, tumeshikana siku ya leo kwa sababu tumewacha difference zetu ya chama, tumekuja kwa sababu ya lengo moja ya kuomboleza kifo ya Prime Minister, kwa sababu kila mmoja wetu ako na huzuni, kwa sababu hakuna kiongozi mwingine Kenya hii ameacha history kubwa kama Prime Minister, kwa sababu pahali ametoa Kenya hii alitoa ikiwa kwa giza, na sasa pahali tumefika sasa, tumefika katika mwangaza, na bado tunaendelea kutafuta hiyo mwangaza, kwa sababu nia yake alikuwa Kenya hii iwe iondolewa mambo ya corruption, ufisadi wote ukuishe. Hiyo ndio ilikuwa nataka tena tuwe na katiba mpya na BBI, lakini BBI haikutumishwa, lakini hiyo bado tunaipigania na itakuja baadaye, na Bwana amuweke pahali pema peponi.
Naitwa Kariko Mwangi Basu aka Basenga, na mimi nimesimama hapa kwanza kushukuru wale viongozi wote wa Nakuru County hii wa vyama tofauti tofauti, tukianzia na familia ya ODM na Azimio. Kwa wakati huu Mwenyezi Mungu ameona tuungane pamoja. Kwanza ni washukuru wale wamepata nafasi hiyo ili tuwe pamoja wakati huu wa maombolezo ya baba yetu, ndugu yetu mkubwa, a patriot of this nation, a great fighter and a visionary man who fought for the second liberation, who suffered for this nation during the second liberation. Tumeungana hapa, mimi nikisimama kwa niaba ya DCP Party in Nakuru County kulete kwanza rambirambi zetu kwa mama yetu, Mama Ida Odinga, watoto wake, jamii ya mzee Jaramogi Oginga Odinga ambaye ndio walipigania uhuru wa nchi hii yetu kujikomboa katika uongozi wa mkoloni. Wakati huu wanahuzunika kwa kuachwa na mmoja wao. Vile vile nilete rambirambi zangu kwa jamii yote ya ODM Kenya mzima, tukianzia na Nakuru County, na kwa niaba ya familia yetu ya DCP kuleta rambirambi zetu za faraja na kusema tuko pamoja katika safari hii ya maombolezo, tuko pamoja katika safari hii ya kumuaga ndugu yetu na baba yetu wa uongozi na siasa za Kenya. Kwa hivyo poleni sana wahusika wote, asanteni sana.
Asante sana. Hii ni figa ya ODM Nakuru, na sisi ndio tumekuja na tumefiwa, kwa sababu ndio sababu tumekuja hapa kwa ajili ya kuona marafiki ya baba kwa jumla. Hii imekuja kwa ajili ya kuangalia vile tutaweza sindikiza baba. Baba alikuwa na marafiki kutoka kila kona ya nchi. Hakuchagua hii ni Kikuyu, hii ni Kalenjin, hii ni Jaluo ama hii ni Kisii. Alikuwa ameunganisha Kenya pamoja bila kuangalia kwa bila kubagua checho. Na ndio sababu unaona siku ya leo kama watu wa Nakuru wameamua ya kwamba waweze kutafuta mbinu ya kusindikiza baba, wajoin wa Kenya ingine kuweza kusindikiza baba. Na tunasema hivi, yale baba alisimamia tunajua. Tukianza kuongea tutaongea mpaka kesho. Ninaomba Wakenya wote, yale baba alikuwa anataka na sura ya Kenya tuweze kudhibitisha ya kwamba hata atakapokuwa na rest in peace, ya kwamba yale maono yake alikuwa anataka aone Kenya ikue iko salama na Wakenya wanatimiza.